Asilimia kubwa wanakuwa ni wezi. Umeelewa? Na mwizi kwa mfano kama leo mimi nikiposti filamu mpya nchi, mimi nimezunguka nchi hizi zinazozungumza Kiswahili, wote wanajaa hapa.
Mm.
Wanajaa hapa kwa maana mtu akuja kuchukua kopi moja kama master aenda kudurufu nchini kwake. Na hata hapo kwa mfano tukitoa sinema leo, kwa sababu kwa Tanzania hapa filamu kwa mfumo wa DVD ni Kariakoo, hamna sehemu nyingine.
Mm.
Kwa hiyo tukitoa filamu Kariakoo, wale watu wa vibanda umiza hivi wadogo wadogo wakichukua zile, mtu anachukua DVD moja ili apate faida. Kwa hiyo akifika pale anaanza kukopi. Kitu ambacho kinachonigharimu na kuniumiza, kwanza nimekosa ile DVD security. Yaani ningekuwa na possibility ya kupata DVD security ambayo haikopiki, manake mimi ningejenga dunia.
Mm.
Sio kijiji tena, watu wanataka kujenga vijiji, si mimi ningejenga dunia kwa mahesabu ya pesa ambazo zinateketea.
Mm.
Alafu kitu kingine, serikali haina elimu.
Lakini sinawezekana DVD security zinapatikana.
Sasa ndio hivyo nimezunguka wa China huko wameniambia kwamba subiri kwa sababu mwezi huu tunaweza tukaifanya, lakini kwa kimahesabu naona imekuwa kubwa sana.
Mm.
Mimi sitaki Mtanzania ninunue kwa gharama. Yaani nataka ninunue bei kubwa sana 1500 2000. Yaani isipite hapo kutokana na hali ya kiuchumi.
Kwa hivyo gharama utakuibeba wewe hiyo DVD security.
Kwa hiyo ubebe, kwa sababu hata ukipata 300 ndio maana nakwambia najenga dunia.
Mm.
Ila tu kitu kingine ni kwamba nani, polisi hawana hii elimu. Polisi unaweza ukafika ukawa umeibiwa afu akaweka ndani wewe yani. Akakuuliza umeibiwa DVD. Kwa hiyo hii DVD ndio umeibiwa. Kwa hiyo tukikupa mbili kesi inaisha. Yaani haoni ile thamani ile kile ulichokifanya, haoni hiyo thamani yako. Kwa hiyo anaweza akakuweka wewe ndani, anaweza akakuweka wewe ndani kwa sababu umemsumbua yule aliyekuwa anauza DVD zake.
Yale na DVD ndio imeibiwa.
Kwa hiyo hii elimu nao nani serikali hajakaa kuelimisha polisi kujua ipi umeibiwa, ipi hujaibiwa.
Eh, yeah, hakimiliki hapo masuala hayo hatujapata kujua.
Akimiliki hajui. Kwa hiyo mwisho wa siku hata ukienda COSOTA kule unajua unawekwa katika foleni. Bwana mimi nataka nani nikakamata, unapewa foleni ili ikamtambulishe polisi. Sasa unaenda kwa polisi mwingine akosota ndo nini yeye ajui. Unajua ubobezi mtu mwingine yeye kakaa nani kambi tu, katoka kambi yuko getini polisi yani ya na huo muda eti kusikilizia, yani serikali sema bwana kiongozi twende hivi ndio hivi yani.
Yeye amekuja kusikilizia mwizi tu yani.
Kwa hiyo hiyo ndo shida ninayoipata sasa hivi.